Adhimu, na ninawashukuru wote waliowezesha kitabu hiki kukamilishwa. Kupitia kitabu hiki tunapata kufahamu namna ambavyo Mwenge wa Uhuru ulivyoasisiwa kabla ya uhuru na ulivyoendelea kuangazia maisha ya Watanzania katika vipindi mbalimbali vya mapito ya Tanzania ya taifa letu. Kitabu hiki ni muhimu kwa historia, kwani kinatupa sote fursa ya kuona nafasi ya vijana katika kudumisha mbio za Mwenge kama tunu waliotuachia Mwalimu Nyerere. Hatuna budi kukisoma kitabu hiki na kuendelea kulinda tunu hii ya taifa letu. Ndugu wananchi, kama nilivyosema awali, Mwenge wetu wa Uhuru umetimiza miaka 60. Falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru imeweza kufanya kazi na kutekeleza dhamira ya kuasisiwa kwake. Lakini kutokana na mabadiliko ya kasi duniani, bado taifa letu linaendelea kutumia falsafa hiyo kwa mbinu tofauti zinazoendana na mifumo mipya ya siasa na uchumi duniani. Nchi yetu inaingia kwenye vuguvugu la utamaduni wetu kisiasa, vuguvugu la uchaguzi. Nawapongeza waratibu wa mbio za Mwenge kwa kuchagua kauli mbiu ya mbio za Mwenge mwaka huu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Nianze na suala la uhifadhi wa mazingira. Ndugu wananchi, uhifadhi wa mazingira ni moja ya ujumbe wa Mwenge huu wa Uhuru ambao pia ni moja ya changamoto kubwa inayoikabili dunia kwa sasa. Kwa upande wetu Tanzania, uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa unasababishwa na shughuli za kibinadamu kama vile uvamizi wa maeneo tengefu kwa ajili ya malisho na kilimo, uharibifu wa vyanzo vya maji, kuishi na kulima kwenye miteremko ya milima, shughuli za uchimbaji madini, ukataji holela wa miti, uchomaji wa mapori na misitu. Mambo haya yote yana mchango mkubwa kwenye uharibifu wa mazingira hapa nchini. Athari za uchafuzi au uharibifu wa mazingira zinaturudia sisi wenyewe kwa kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi na misimu ya mvua na jua. Mabadiliko hayo yanasababisha upungufu wa mvua au mvua kubwa kupita kiasi, mvua zisizotabirika na ukame kwenye baadhi ya maeneo nchini. Vyote hivi vinaleta dhiki kwetu au kwa wananchi wenyewe. Nitoe rai kwa wananchi wote nchini kuzingatia ujumbe uliotolewa na mbio za Mwenge wa Uhuru katika kutunza mazingira yetu, na nizitake mamlaka zinazohusika na usimamizi wa sheria za mazingira kuhakikisha sheria hizo zinatekelezwa kikamilifu. Ndugu zangu wananchi, nimesikiliza kwa makini taarifa ya wakimbiza Mwenge mwaka huu na nimeona maeneo mengi ambayo maeneo mbalimbali ya nchi yetu yamelalamikia. Kubwa sana lililolalamikiwa ni suala la barabara ambalo serikali tumesikia na tunaendelea kulifanyia kazi. Nafarijika kwamba maeneo ya elimu, afya, maji, umeme, shughuli hizi zinaendelea vyema maeneo mbalimbali ya Tanzania na kwa sasa sio changamoto kubwa kwa nchi yetu. Nataka niseme kwamba tumepokea maoni, ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na wakimbiza Mwenge na hakika tutakwenda kuyafanyia kazi. Jengine huu kule mlimani Kilimanjaro, na ni wanajeshi waliopandisha Disemba 1961, na ni wanajeshi hao hao, kikundi mnachokiona mbele hapa ndicho kinakwenda kuupeleka Mwenge mwaka huu kule mlimani Kilimanjaro. Nataka sasa nigusie kidogo ujumbe Wa pili wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2024. Nao ni suala la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Ujumbe huu ni muafaka kwani huu ni Mwenge wa Uhuru. Na dhamira moja kubwa ya kupigania uhuru ilikuwa kuweza kuendesha na kujiamulia mambo yetu sisi wenyewe na kuwa na mfumo wa kiutawala unaowajibika kwa wananchi. Ni kupitia kushiriki uchaguzi ndio tunaamua kuweka watakaotutumikia katika mifumo yetu ya kiutawala. Samahani. Kikatiba, msingi wa kuwepo kwa ngazi za utawala katika mkoa, wilaya, miji na vijiji ni kupeleka madaraka kwa wananchi, ni kushusha mamlaka ya kushiriki katika mipango na utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya wananchi. Ugatuzi huu wa madaraka unaongeza ushiriki wa wananchi kujiamulia mambo yao wenyewe katika ngazi zao, na hii ndiyo dhana ya kujitawala. Hivyo basi, serikali za mitaa ni mamlaka muhimu sana katika kubuni, kusimamia na kutekeleza mipango ya kiuchumi na kijamii kwa maendeleo jumuishi ya watu katika ngazi husika za kiutawala. Hivyo basi, uchaguzi huu ni fursa kubwa kwetu kama wanajamii katika kukuza demokrasia na kushiriki au ushiriki wetu katika maendeleo ya maeneo yetu. Kama vijana wa siku hizo wanavyosema, uchaguzi huu tusiuchukulie poa. Ni uchaguzi kama uchaguzi mwingine. Ni uchaguzi unaotupa taswira jinsi mambo yatakavyokuwa kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa muktadha huo, nitumie fursa hii kuwasihi wananchi wote wenye sifa kuhakikisha wanashiriki kwenye uchaguzi huu muhimu. Na ili tuweze kushiriki kama wagombea na wapiga kura, ni lazima kwanza tuwe tumejiandikisha, ambapo zoezi hili linaendelea hadi tarehe 20 Oktoba. Ninafurahi kwamba mimi nilishajiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura tarehe 11 Oktoba kwenye makazi yangu kitongoji cha Sokoine, kijiji cha Chamwino Ikulu. Nilisema siku ile na hapa nataka nirudie kwamba ni muhimu wananchi tutofautishe orodha ya wapiga kura ambao hutumika wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na daftari la kudumu la wapiga kura ambalo hutumika wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Niwaombe, niwahimize wananchi wote twende kwenye maeneo yetu tukajiandikishe ili tuweze kushiriki uchaguzi ujao tarehe 27 mwezi ujao mwaka huu. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, pamoja na shughuli za kilele cha mbio za Mwenge, maadhimisho haya pia ni kwa ajili ya wiki ya vijana nchini. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufanya uzinduzi wa shughuli za wiki ya vijana tarehe 11 juzi hapa Mwanza. Kabla sijafika hapa, nami nilipata fursa ya kupita kwenye mabanda ya shughuli za vijana na kujionea shughuli zinazofanywa. Nilipata fursa ya kupitia na kuona au kuona shughuli za vijana wanazozifanya, zikiwemo kuenzi historia yetu, ujasiriamali na ubunifu katika uwanda wa kiuchumi, viwanda, teknolojia na ujuzi zinazoendelea nchini kote. Ujuzi wao, uthubutu na utayari wao vimenipa imani kuwa ushiriki na ushirikishwaji huu wa vijana sio tu ni wajibu au ni jawabu la changamoto ya ajira kwa vijana, bali pia itaongeza mchango wa vijana katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Nikiwa pale kwenye maonyesho, niliona makundi ya vijana wanaofanya kazi mbalimbali, lakini niliona kundi la vijana Wanaozalisha vifaa vya kutumika mashuleni, na wakaniambia vifaa wanavyotengeneza. Kwa mfano, ukienda ukikinunua kilichoagizwa nje ni 300,000, lakini wanavyotengeneza wao kwa ubora ule ule ni 50,000. Kwa hiyo niombe halmashauri zote nchini ziangalie uwezekano wa kufanya kazi na vijana hawa kwenye kuuza au kununua vifaa vitakavyotumika mashuleni. Nimeondoka katika eneo lile la maonesho nikiwa na matumaini makubwa, kwani vijana wetu wanayatumia mazingira ya sasa ya sayansi na teknolojia na wako tayari kupambana na changamoto za dunia ya leo. Vijana, asanteni sana na hongereni sana, na hapa niwapongeze sana vijana wa UVCCM kwa kulea wenzenu na kuwaongoza ipasavyo. Kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, vijana ndiyo moyo wa mipango ya serikali na tunahakikisha tunaweka mipango mizuri kwa ajili yenu vijana. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya uzinduzi ya wiki ya vijana akiwafafanulia hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba kijana wa Tanzania anazaliwa salama, anatunzwa na kukuzwa vyema, anasomeshwa na kupatiwa fursa za ustawi wa maisha yake. Amefafanua vizuri Waziri Mkuu, asante. Aidha, serikali inazielewa changamoto zinazowakabili vijana na kwa kushirikiana na vijana wenzenu serikalini. Kwa nini nasema vijana wenzenu serikalini? Mawaziri naomba msimame. Wakina Ridhiwani, wakina Tabia, wakina Weso, watu ambao huwezi kuwaita vijana ni Lukuvi na Mzee Kabudi peke yake, lakini waliobaki wote ni vijana wanaonisaidia kazi serikalini. Kwa hiyo kwa kushirikiana na vijana wenzenu serikalini, tunakwenda kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili ili tuhakikishe mnafanya kazi zenu mkiwa salama. Aidha, serikali tunaendelea. Aidha, nitatafuta nafasi niweze kuongea na vijana wa Tanzania, niwaeleze yale yote mengine. Juzi Waziri Mkuu hakuwa na nafasi vizuri, lakini tutatafuta nafasi tukae nanyi tuwaeleze tulioyafanya, mipango ya baadaye ambayo tunaipanga kwenu vijana. Kama mnavyosema wenyewe kwamba alipo mama nanyi mpo, nami nataka niwaambie vijana, walipo vijana, mama na serikali yake tupo kwa ajili yenu. Ndugu vijana, mkiwa katika wiki yenu ya vijana, nataka kuwaasa na kuwasisitiza kwamba pamoja na hatua zinazochukuliwa na serikali kulinda ustawi wenu, na wataka mtambue kuwa dunia na hata nchi yetu bado ina changamoto kadhaa zenye hatari kwenu vijana. Bado nchi yetu inakabiliwa na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa mfano, kwa mwaka 2023 pekee, mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini ilifanikiwa kukamata kilogramu milioni 1.9 za dawa za kulevya zikihusisha watuhumiwa 10,522 wanawake na wanaume. Kiasi hiki ni karibia mara tatu ya kiasi cha dawa za kulevya zilizokamatwa kati ya mwaka 2012 2022 ambacho kilikuwa ni kilogramu 660,465. Ongezeko hili ni ujumbe kwamba serikali tumeongeza jitihada, tumeongeza umakini katika kupambana na masuala ya uingizaji nchini, uuzaji na usambazaji wa madawa ya kulevya. Wito wangu kwenu vijana ni kujiepusha na kadhi ya matumizi ya dawa za kulevya. Sambamba na dawa za kulevya ni mapambano dhidi ya maradhi, na hapa nizungumzie VVU au ukimwi na maradhi yasiyo ya kuambukiza Kama shinikizo la damu, kisukari na saratani. Kwa upande wa VVU, nchi yetu imekuwa ikipambana na janga hilo kwa miongo minne sasa. Kwa mujibu wa utafiti wa hali ya ukimwi nchini, kiwango cha maambukizi ya VVU kwa watu wazima, yaani vijana kuanzia 15 kwenda mbele, kwenda juu zaidi, ni asilimia 4.4 kwa mwaka 22-23. Lakini nadhani asilimia zinaendelea kuwa hivi, kwa sababu kutokana na taarifa ya waziri hapa, tulipofanya zoezi la kupima hapa Mwanza, asilimia 4 ilikutwa na maambukizi. Kwa hiyo hii ndiyo asilimia tunayokwenda nayo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwasihi vijana kuendelea kujilinda na kuchukua tahadhari na kujiepusha na maambukizi haya. Swala jingine nihimize sana swala la michezo na mazoezi kwa vijana ili kujilinda na maradhi ya shinikizo la damu, kisukari, lakini pia kwa upande mwingine hili halitokani na mazoezi, lakini lishe bora, masuala ya saratani yanayotokana kwa ujumla, maradhi yote yanatokana na mwili zembe, mwili unaokaa kaa tu, hauna mazoezi, haufanyi kazi, upo upo tu. Haya mambo yanajitokeza. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonesha kuongezeka kwa kasi kwa maradhi haya kunakotokana na mitindo ya maisha na kutofanya mazoezi. Kwa hiyo wanangu, watoto wangu, vijana wangu, mazoezi ni jambo la muhimu, michezo ni jambo la muhimu ili kuepukana na maradhi haya. Ndugu zangu na vijana, kwa kuwa mbio za Mwenge zinahitimishwa hapa Mwanza, niruhusuni nizungumzie machache yanayohusu wana Mwanza na yanayohusu maendeleo katika mkoa huu. Nianze na swala la maji. Kama mnavyofahamu na kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Mwanza, tumekuwa tukitekeleza mradi wa ujenzi wa chanzo kipya cha maji cha Butimba. Mradi huo utakaogharimu shilingi bilioni 71 unakamilika mwezi huu na utatuwezesha kupata lita milioni 48 kwa siku zitakazowanufaisha wakazi takriban 450,000. Licha ya mradi huu kukamilika, bado tutakuwa na upungufu wa maji ndani ya Mwanza. Kwa hiyo serikali imeweka mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa ajili ya kutatua kero hii moja kwa moja. Lakini kwa sababu tumeshapata chanzo cha uhakika cha maji, chanzo kile tunakwenda kusambaza maji katika wilaya za karibu kama Misungwi na wilaya za karibu. Kwa swala la maji ndani ya Mwanza tunalifanyia kazi kwa nguvu sana. Kuhusu soko kuu la Mwanza, nikiri kwamba utekelezaji wake umechukua muda mrefu. Serikali imeshaleta fedha nyingi kwenye mradi huu, na tunachotaka kuona sasa ni kuanza soko hilo litumike na wana Mwanza. Niitake halmashauri ya jiji la Mwanza kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kabla au ifikapo Disemba mwaka huu. Aidha, hakikisheni wale wote waliokuwepo kwenye soko hilo la zamani na wanataka kutumia soko jipya wanapewa kipaumbele cha kwanza. Kwa upande wa mradi wa reli, nafahamu shauku kubwa mlionayo kwa reli hiyo kufika hapa. Napenda kuwafahamisha kuwa kipande cha 5 cha SGR kutoka Isaka hadi Mwanza, ujenzi wake unaendelea na umefikia asilimia 60, na tunaendelea na utekelezaji kukamilisha asilimia 40 iliyobakia. Hii ni kudhihirisha dhamira yetu ya kuhakikisha reli ya SGR inafika Mwanza, na dhamira hiyo itatimia si muda mrefu inshallah. Kuhusu ujenzi wa meli ya MV Mwanza, nataka niwaambie kwamba kabla ya kurudi Dar es Salaam nitafika mwenyewe eneo la mradi kukagua maendeleo ya mradi huu. Meli hii inatarajiwa kuwa kubwa zaidi kuliko zote katika Ziwa Victoria na yenye uwezo mkubwa wa kubeba tani 400 za mizigo.
magari 20 au malori matatu. Nataka kujionea na kusikia mimi mwenyewe yanayoendelea pale, maana ninafahamu kwamba mradi huu unasubiriwa kwa shauku kubwa. Kuhusu swala la vivuko, nilipoingia Mwanza nilifuatilia ujenzi wa vivuko na nikaambiwa ujenzi umefikia mbali sana, kunatakiwa fedha bilioni 3.6 ili vivuko vile viweze kukamilishwa. Nataka niwaahidi wana Mwanza na kwenda kutafuta bilioni 3.6 nizilete ili vivuko vikamilishwe na viweze kufanya kazi. Kuhusu ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza, niseme tu kwamba mwanzoni mradi huu ulikuwa chini ya usimamizi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Baada ya kuona kasi ya ujenzi wake ni ndogo, tuliamua mradi huu usimamiwe na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Kwa sasa kandarasi yupo na anaendelea na kazi, na sina shaka kasi itaongezeka. Niwatake mamlaka ya viwanja vya ndege wasimamia mradi huu kwa karibu ili wana Mwanza wafurahie uwanja wao mpya na kunufaika nao kama tulivyokusudia. Kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu, niseme changamoto haziishi, lakini tunajitahidi kuzitatua kadri uwezo unavyoruhusu. Kwa mfano, daraja la Kigongo Busisi lilobeba matumaini makubwa kwa wanamwanza. Wapo waliokuwa na mashaka kama mradi ule ungekamilika. Nataka niseme kwamba jana nilitembelea mradi ule na nafurahi kwamba tumeweza kuendeleza utekelezaji wa mradi huu hadi sasa tuko kwenye hatua za ukamilishaji. Hivyo kadri uwezo unavyoruhusu, naendelea kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, kama mnavyosikia maradhi ya msimu yananiandama. Hivyo basi niende kwenye kuhitimisha. Nihitimishe kwa kuwashukuru wote mlioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya yaliyofana sana. Nianze kwa kulishukuru sana tena kwa mara ya pili Kanisa Katoliki la Kawekamo hapa Mwanza kwa kutukaribisha tuwe pamoja kwenye misa ya kumwombea hayati Baba wa Taifa. Aidha, naungana na Waziri Mkuu kuwashukuru wote waliosaidia kufanikisha uzinduzi na shughuli zote za wiki ya vijana. Vile vile ninawashukuru vijana wetu 6 waliokimbiza Mwenge kwa Uhuru kwa kazi nzuri mlioifanya kwa siku 165 mfululizo tangu tarehe 2 mwezi wa 4 24. Nawashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri ya kizalendo. Shukrani za kipekee ni kwenu wananchi wa mkoa wa Mwanza chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa.